Sana.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri. Unasema ungependa kupatanishwa na nani huyu?
Anaitwa Fen.
Anaitwa nani?
Fen.
Fein.
Ya.
Oh, Fein ama Ven?
Fen.
Oh, na kwa nini mle anasema ati Vane inamaanisha please? Okay, kwa hivyo ni anaitwa Ven eh?
Ya.
Ah, Ven. Okay, ni nani, ni mke wako?
Ni mke wangu.
Mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.
2 years.
Ya.
Okay, na mlikosana lini?
4 months.
4 months.
Kutoka mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Na yuko wapi sasa hivi?
Sasa hii bado ako Nairobi.
Ako Nairobi. Na wewe uko wapi?
Hata mimi niko Nairobi.
Wewe pia uko Nairobi.
Ya.
Kwa hivyo unajua mahali alihamia ama alienda wapi?
Najua maji alihamia kwa brother zake. Ya.
Okay, na mlikosania nini?
Tukosania tu mambo ya nyumba.
Mambo ya nyumba namna gani?
Nilikuwa nakuja napata amefunga nyumba ameenda.
Mhm.
Na mahali alikuwa anaenda sijui.
Mm.
Mimi nilikuwa naenda kazi, sasa nikikuja wakati mara nyingine nampigia, sikuwa nampigia simu ati nakuja.
Mhm.
Napata amefunga nyumba, kumpigia simu ananiambia ako kwa soko, nakaa kwa mlango au tena narudi kazini.
Mm.
Kakuja sasa tena nikaona kama tunakosana, ngakuja ngapigia mama yake simu.
Mhm.
Mama yake akaniambia nitafute kifunguo yangu, kila mtu akuwe na
Mhm.
kifunguo yake.
Mhm.
Yaani tukakuja tu tukakaa tukakaa, tulikuwa tunakosana tu hivi, tunakosana, naenda natorokea wa brother zake. Sasa hata siku nyingine ngakuja sasa ndio tukakosana, sasa nikampiga sirapu.
Kwa hivyo ulimpiga?
Nipiga sirapu moja kwa nyumba, si alikuwa ananirudisha rudi na.
Mm.
Sasa ndio akatoroka akaenda kwa brother zake, tukaenda nikakuja nikaitwa, tukaenda kwa mango zake, tukaongea na watu, tukamaliza hiyo maneno.
Mhm.
Wakaniambia atarudi, lakini
Mhm.
hakurudi.
Kwa hivyo hadi wale hawajarudi.
Yeah?
Hadi wale hawajarudi miezi 4 baadaye.
Hapa sasa hii hajarudi. Hata kuna siku tunakutananga na yeye ananiambia anarudi, anarudi.
Mm.
Hata kanisa tukianza tunakutana na yeye, lakini tukitoka hapa anaenda kwa brother zake na mimi nakuja kwangu kwa nyumba. Sasa namuuliza
Oh, huwa mnakutana hadi kanisani.
Ya.
Lakini kanisa kisha anaenda anarudi kwa ndugu zake, wewe unarudi kwako.
Sasa ndio tunaitanga masemeji wangu.
Mm.
Ya.
Na mna watoto?
Mmoja.
Alienda na huyu mtoto eh?
Ako nayo hata shule wakati alifanya graduation, wakati alifunga shule kwa na yeye pamoja.
Mm.
Sasa nikamwambia kwa nini huwezi rudi kwa nyumba? Sasa mambo tuliongea ikaisha.
Mm.
Nikamwambia kama ikishindikana sana tutarudi nyumbani kwa wazazi.
Mm.
Tumii siku mtoa Nairobi, nilimtoa nyumbani kwa wazazi huko.
Mm. Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka vile mmekosana rudi nyumbani, si ati hapa Nairobi.
Ako hapa na mimi nataka turudiane, tunaishi hapa Nairobi.
Mm.
Hata si mbali, hata tunakutananga na yeye. Sasa namwambia sasa
Oh, unakutana naye pale mitaani.
mimi nikitoka kazini hapa huko Ngwaro.
Mm.
Ya.
Okay. Una miaka mingapi?
32.
Na yeye?
28.
28 eh?
Yeah.
Haya. Naomba ushikilie hapo kidogo, tunampigia simu tuone kama ataweza kukubali kurudi ama mambo itakuwa vipi eh?
Yes, please.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, usikate simu na naomba ongee kwa sauti eh?
Yeah.
Hello.
Halo Ven.
Hey.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa.
Ngojea kidogo mahali penye niko na makelele, ngojea kidogo.
Usikate lakini eh?
Sawa.
Tembea tu mahali hakuna kelele lakini usikate simu.
Haya.
Mm.
Ndio kuna kelele hapo. Ni kama workshop.
Inaonekana kama ni kama workshop hivi.
Do.
Labda unaunda matatu hapo.
Hello.
Halo, unanipata?
Eh.
Sasa iko hivi Vene.
Eh.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa Radio Jambo, amesema mlikosana na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh.
Anaitwa Dennis, unamjua?
Eh, namjua.
Ni nani wako?
Alikuwa Husband yangu, lakini saa hii tulikosana na yeye.
Oh, mlikosana. Kwa hivyo ushamwacha ama mlikosana kidogo tu mtasuluhisha?
Mimi nimesha mwacha.
Oh, umemwacha haraka hivyo?
Eh.
Kwa nini jamani?
Kitu zingine siwezi ongea. Hakuna mambo yengine anafanyanga mambo mbaya huyo.
Oh, anafanyanga mambo mbaya.
Eh.
Kwenda kando kando ya ndoa ama mambo gani hayo?
Yeye ndiye anajua.
Kwa sababu yeye ametuambia eti alikuwa anakuja nyumbani anapata umeenda na kifunguu.
Eh. Ati naenda kina kifunguu.
Yani ulikuwa unatoka toka akupati nyumbani wakati ametoka kazini.
Eh.
Eti alafu siku moja akakupiga. Ukakasirika kwaondoka.
Huyo mwambie akunywe pombe kwanza, akimaliza kukunywa pombe ndiye anipigie, si mambo ya kifunguu.
Oh, anakunywa pombe sana.
Anakunywa pombe mpaka ajielewi. Alafu akikuja kwa nyumba ni kunichapa tu.
Anakunywa pombe sana ajielewi na kukupiga.
Eh, hiyo siku yenye anasema naenda ati anakuja anapata kama siyuko. Nilienda kununua mboga, ni siku moja tu alikuja akapata nimeenda.
Mm.
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo shida kuu ni pombe na kukupiga.
Si ndio? Kwanza kuna siku alikuwa anataka kuniuia kwa nyumba, alikuwa anataka nichome kwa nyumba.
Alikuwa anataka kukuchoma.
Eh, na gas.
Ukajiokoaje?
Eh?
Ukafanyaje?
Siku na siku alikuwa anatupiga, unajua hata anipigi peke yangu, anatupiga tu na mtoto. Hata mtoto anashindwa na mtoto amemkosea.
Anapiga hadi mtoto.
Eh.
Hey, Bwana Dennis.
Yes.
Umesikia vile mke wako anajieleza?
Hapo ni vile anasema.
Mm.
Ni vile nilikuta nilikuwa nimekasirika, ndio nilimgonga tu hapo kwa nini. Hata akisema hiyo pombe.
Mm.
Pombe na kunywanga kidogo, si anasema nakunywanga sielewi.
Mm.
Nilimpiga hapo ndio akaenda ndugu yake akakuja akamchukua akachukua vitu kwa nyumba akaenda.
Ah, hebu muombe msamaha basi tusikie.
Mimi nasema mimi nampenda.
Ongea na yeye jamani, ongea na mke wako.
Yes my dear friend.
Hello.
Friend. Yes my dear.
Hello.
Hello.
Nimekusikia, ongea.
Nilikuwa nakwambia mimi nakuomba msamaha, yaani nimekufanyia sitakufanyia tena. Na hiyo ilikuwa makosa kwangu, nimesikia uchungu. Sitarudia tena.
Kwa kama uliona ni mimi nimekufanyia makosa, si ungeenda nyumbani uende uniite tuongee na wazazi ndio unipeleke kwa Radio Jambo. Sasa unanipeleka kwa Radio Jambo ndio nini?
Sasa ndio nilikuambia
Wewe una miguu ya kuenda nyumbani uongee na wazazi, tuongee hiyo maneno iishe. Unanipeleka kwa Radio Jambo sasa mimi nimekusamia lakini oa bibi mwingine, wacha kunisumbua.
Kwa hivyo hapo mahali uko kazini umepata bibi mwingine, upate mzee mwingine.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nani amekata simu?
Ni yeye, mimi sijakata.
Oh, inaonekana amekata simu. Amekasirika.
Anakuanga na kichwa tu hivyo. Hata nilikuwa nimwambia siku mtoa Nairobi, nilimtoa ushago, nilimwambia tuende ushago alikataa. Ndiye ananifanyanga tu hivi. Tunasikia hata nilimwambia nitamweka kwa redio akafikiri ni mchezo.
Mm.
Yeah.
Lakini inaonekana
Unasikia vile ananiambia ati nioe bibi mwingine. Pengine hapo mahali unasikia anafanya kama si kama ni mchanga anafanya.
Mm.
Ananiambia sasa pengine hapo mahali yako amepata bwana mwingine huko. Eh?
Mm.
Kama ni nyumbani tutaenda huko nyumbani, pengine akosa kukuja huko. Mweka kwa redio atanifunza miguu.
Lakini nimesikia hapo akisema ni kama kwa nini hujaenda nyumbani? Hujaenda nyumbani kwao kuongea na labda wazazi wake kwao?
Ushago nyumbani.
Mm.
Sasa hatujaenda nyumbani kutoka mwezi wa 4, tuko Nairobi.
Mm.
Tukienda nyumbani, hata nyumbani tulikuwa na yeye mwezi wa 5.
Anasema kwao, si kwenyu, kwao.
Kwao ndio tulikuwa tumepanga tuende hii Disemba.
Mm.
Tuongee hiyo maneno. Unaona kwao mimi nilimtoa kwao ushago nyumbani huko ushago, hata nilienda huko mpaka huko kwao.
Mm.
Hata mama wao wamesaa kuja huko kwetu mahali huko mashambani.
Kwa hivyo wewe unasema wewe ndio ulimleta Nairobi.
Mimi ndio nimleta Nairobi. Sasa amefika hapa Nairobi, sasa amekuwa kichwa ngumu.
Mm. Mm.
Ya.
Okay.
Hata huko nyumbani ushago yanajulikana.
Mm.
Hapa Nairobi ni vile sasa amekuja amekuwa mjeujeu. Unaona vile hata anakata simu.
Mm.
Hata nyumbani ushago, hata wazazi tuende kuongea hiyo maneno huko. Sasa ni tuende kuenda nyumbani ati nimfanyie vile na nataka.
Mhm. Mm.
Nimwambia mimi nikimpata na mwanaume mwingine tunakutananga huku Nairobi hata hapo kwa kanisa. Mimi ndaweza mgonga mbaya sana.
Ah. Unasema tutamgonga kwa sababu ukimpata na mwanamke mwanamume mwingine.
Sasa wewe kwa mtu nyumbani ushago mleta hapa Nairobi ndiye aanze kukua kichwa ngumu.
Mm. Kwa hivyo wewe kitu na kuuma ni kwamba ulimtoa ushago ukamleta Nairobi na amekuwa kichwa ngumu hapa Nairobi.
Kutoka ushago ni mtoa huko kama bibi yangu.
Eh. Mm.
Ni bibi yangu eh.
Mhm.
Ya. Sio rafiki au pesa.
Mm.
Ya.
Okay. Hey, hey. Sasa tufanyaje vile amekata simu? Itabidi ukubali ama uende nyumbani uongee na wazazi wake ama itakuwaje? Kwa sababu nimesikia hapo akisema wewe ungeenda nyumbani kwao ili uanze uongee na wazazi wako. Mm.
Singeenda nyumbani kwao peke yangu.
Mhm.
Tungeenda na yeye, hata yeye aende kwao.
Mm.
Sasa kama tumekosania Nairobi, aende kwao na mimi niende kwetu, ndio tupange sasa na wazazi tujue vile tutakutana.
Mm. Mhm.
Hapa nataka kwa brothers wake sasa ndio.
Basi ufanye hivi, sumpigie simu sasa umwambie mfunge hiyo safari, we uende kwenyu, yeye aende kwao, alafu muone vile mnakutana huko nyumbani na mmalize hao mengine ambaye amebaki.
Sasa vile amesikia nimeshamweka kwa redio, sasa simu yangu sasa hatachukua.
Jaribu tu ndugu yangu, jaribu tu kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kupatia njia ya kuweza kusuluhisha hii shida yenu na akasema ungeenda nyumbani.
Nyumbani tukaenda sisi wote. Si unaona sasa hivi tuko Nairobi.
Mm.
Ndio tulikuwa tuende nyumbani tisa. Sasa ile kitu anakuanga ni
Jaribu ongea hata na mandugu zake pale uweze kusikia wanasemaje ili muweze kuwa na suluhu. Kwa sababu sisi
ndugu zake ndio kwanza wanampatianga kichwa ngumu sana.
sasa ndugu yangu tufanye namna gani? Kwa sababu namaliza patanisho, tufanye namna gani?
Sasa ile kitu sasa
Nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri.
mngempigia tena mara ya kwanza.
Hatuwezi mpigia tena kwa sababu imefika saa 3. Imeshafika saa 3. Najua patanisho huwa na muda wake. Na vile amekata simu tayari alikuwa ashatuambia kila ambacho kila alitaka kutuambia. Na vile naona mnaanza kuzungumza, hamtapatana nyinyi hapa hewani. Afadhali muongee ili ufunge safari uende nyumbani na muweze kuongea kama familia. Hiyo itakuwa sawa.
Tutaenda sisi wote, lakini sasa vile amesema kwa redio
Mhm. Mhm.
hata nilimwambia hata jana juzi nilimpigia simu.
Mm.
Nikamwambia wewe nikiendelea kucheza ile siku nitakuweka kwa redio. Akafikiri ni mchezo.
Alifikiri unacheza.
Ndio najua nafikiri anachezanga tu hivyo, akafikiri ni mchezo. Hata nilimwambia mimi nikimpata na mwanamke mmoja wao atakufa.
Eh. Mwanamume ama mwanamke?
Nikimpata na mwanaume hapa Nairobi.
Mm.
Sikile tuko hapa Nairobi.
Eh.
Ya.
Lakini ndugu yangu Bwana Dennis, Unajua tuna rekodi hiyo hayo mambo yote ambayo unasema na tunaweza peleka hii kwa polisi na ushtakiwe kwa sababu unatishia mwenzako.
Ya.
Haufai kutoa tishio kwa mwenzako, eh?
Unajua ni hata mimi nasikianga uchungu.
Hata kama unasikia uchungu, lakini you are not supposed to threaten anyone. Sawa?
Ya.
Mimi nakupatia tu ushauri tafadhali, eh?
Ya.
Usitoe tishio kwa mtu yote, hata kwa mke. Kitu inaweza mfanyikia sasa hivi na isemekana wewe ndio ulikuwa umemtishia na labda sio wewe, na uwekwe ndani na ufungwe.
Ya.
Ni sawa?
Sawa.
Haya, hiyo rekebisha, uzungumze naye na muone vile mtasuluhisha hayo mengine, eh?
Haya, sawa sawa, asante. Wacha nione vile nitafanya.
Asa.
Tuende nyumbani tusikie kwa hiyo mambo ya wazazi kutoka. Hata wazazi wanampigia, hata mama yangu ananipigia simu anamtanganya.
Okay, napata.